Nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuruni wote mliohudhuria, lakini kipekee nimshukuru shemeji na rafiki yangu Mheshimiwa mbunge kwa mwaliko huu. Kama ulivyokuwa umesema jana, ilikuwa nianze safari kwa sababu Jumamosi kijana wangu alizindua kitabu na mama yangu alikuwa amekuja. Kwa hiyo jana ilikuwa ni siku ya kuondoka. Kwa hiyo nilipomwambia kwamba nina rafiki yangu ana jambo lake, na yeye pia aliridhika. Kwa hiyo nitaondoka kesho. Tumeungana nanyi katika siku hiyo. Nafahamu pamoja na kwamba ni semina, lakini ni siku ya furaha kwa sababu ni mwisho wa mwaka, kukutana na watu wengi kwa pamoja, angalau mkatakiana heri ya mwisho wa mwaka ni jambo jema. Juzi nilikuwa na vijana tumemalizana, leo nitakuwa na nyinyi. Nadhani kabla sijafunga mwaka nitaagana na wazee ili tuanze mwaka mpya ujao tukiwa na ari na nguvu tena. CCM oyee! Baada ya shukrani hizo, nichukue nafasi hii kuwapongeza. Naomba nianzie nyuma alafu niende mbele, kwa sababu katika maelezo yako umesema Chama cha Mapinduzi ambacho ni msimamizi wa ilani, ndio maana umetuita, na sisi ni wakati wetu kutamba, na nyie mnajua kwa nini tunatamba. Sababu zetu za kutamba, kwa sababu tunaye Samia. Sababu zetu zingine za kutamba, kwa sababu wanaoitwa washindani wetu ni wadhaifu sana. Chama chenu, chama chetu kiko salama chini ya mikono ya Basi Temu na Elias Mpanda. Chama chetu kiko salama mkoa wa Dar es Salaam. Katika mitaa 564 tumeondoka na mitaa 563, na humo ndani kuna wanawake kibao wamegombea na wameshinda, na kipekee kabisa nimuone mama yangu Mama Deo Tosi. Hongera sana kwa ushindi mama. Huyu ni mwenyekiti wa kudumu wa Kenya. Kwa nini nimeanzia hivyo? Kuonyesha uwezo na nguvu ambayo wanawake mnayo mnapoamua mambo yenu. Mama Tosi, huu ni kipindi cha ngapi? Kipindi chako cha ngapi? Cha tatu. Na nakuona mbele kipindi kingine. Mama huyu ni kipindi chake cha ngapi? Cha tatu. Na wala uchaguzi wake kura za maoni hazikuwa na shida, wala uchaguzi haukuwa na shida. Maana yake ulionyesha watu uwezo wa wewe kuwa ni kiongozi. Na watarajia wengine humu ambao mmeshinda ama ambao mna dhamira za kugombea, asiwarudishe yoyote nyuma. Nendeni mbele kwa sababu uwezo huo mnao. Nendeni mkaukatae kwa nguvu. Na bahati nzuri viongozi wenu wapo. Nimeona dada zangu makatibu leo wameupara, hata sijawajua. Maana yake tumezoeana na kijani, tunasema michicha. Sasa leo ndio wako tofauti. Nendeni kajengeni uwezo wa kuhakikishia wanawake hao hawataonewa na mfumo wowote wa kiume katika kutafuta nafasi za maamuzi. Wahakikishieni, na narudia, hataonewa mtu kwa sababu ya jinsia yake. Waambieni wanawake wajiamini. Nendeni mwaka mzima ujao, wahakikishieni kwamba wanaenda kuwa viongozi wakubwa na wanaoweza kurusha nchi kwa kushirikiana na Rais wetu Jemedari Samia Suluhu Hassan. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mlijitoa katika uchaguzi ule. Asanteni sana. Niliuona wajibu kuanzia ngazi ya mkoa mpaka matawini mpaka vijiweni, wanawake Nataka iwe rekodi nzuri. Wapinzani waligombea mitaa 321. Wanapozungumza kwamba hawakushiriki uchaguzi huu, tuwaulize walitaka washiriki namna gani? Lakini makosa ya ujazaji wa fomu yalikuwa ni ya wazi, wala sio ya kusingiziwa. Sisi Chama cha Mapinduzi, mliogombea mnafahamu utaratibu wetu wa kujaza fomu ya serikali. Mnajua Mama Tosi mliitwa wilayani pale, si ndio? Mlisimamiwa namna ya kujaza fomu. Sisi fomu zetu hatukujaza kilevi, viongozi walishiriki kuhakikisha wagombea wetu wanajaza fomu vile inavyostahili. Sasa mtu mahali pameandikwa umezaliwa mwaka gani, unaandika namba ya simu, unabakije? Unaambiwa unakaa mtaa gani, unaandika jina la kata badala ya mtaa, unabakije? Maana yake hujui hata unaotaka kukiongoza. Waliofaulu kuteuliwa hawakuwa serious na uchaguzi. Kipindi ambacho tumekutana na uchaguzi mwepesi ni mwaka huu, hawakuwa serious na uchaguzi. Kwa hiyo ndio maana nilitangulia kusema tunatamba kwa sababu tuna washindani walio wadhaifu, na narudia bado kabisa hawatunyimi usingizi hata tone. Tena nina kiburi nikitizama jeshi la wanawake kama hawa wakiwa nyuma yangu 25. Niwahakikishie tutatafuta kura kana kwamba hatujawahi kuzipata. Adhabu tutakayoitoa kwenye uchaguzi ujao itaendana na spidi yao wanavyokuja. Wakija ulalolalo tutakwenda nao, wakija wima tutakwenda nao, kimama korogo tutakwenda nao, kibabebabe tutakwenda nao. CCM oye! Nirejee kwenye hili ambalo ni dhima ya mkutano wetu, busara ya kujiunga na ushirika. Mheshimiwa Mbunge, umeliweka vizuri na umesema vizuri. Kila mahali tumeona mikopo inayodhalilisha imetweza wanawake wengi, sio wa Dar es Salaam tu, wa Tanzania. Uongo uongo? Mimi nimekuwa diwani miaka 7, nilikuwa tuna kazi kila siku ya kwenda kuzungumza na hawa microfinance ili wasichukue vifaa nini dhamana za wanawake. Lakini wanawake wengi wamekuwa wanafanya mambo haya ya uchukuaji wa mikopo bila kushirikisha familia zao. Hili ni jambo baya kweli. Rafiki yangu mmoja anaitwa Daudi, nimekuwa nikimtolea mfano. Mke wake aliweka dhamana ya nyumba, yeye anafanya kazi mgodini Mererani. Siku anakuja kuchukua nyumba ndio siku ambayo mkopo ulijulikana kama mama alichukua mkopo na dhamana ilikuwa imeko pale. Haya yanafanyika kila mahali, lakini watu wanafanya kwa sababu wakati mwingine shida zinazidi, uwezo unakuwa ni mdogo. Lakini wakati mwingine mnafanya kwa sababu mna tamaa. Tupunguze kuiga, tuishi maisha yetu, turidhike na vile tulivyo. Munaweza kujikuta mmeleta umasikini wa kudumu kwa kudhani mnaitafuta fahari. Alichokupangia Mungu ni fungu lako, ongeza tu jitihada. Lakini kuchukua mkopo bila kuishirikisha familia yako, kuchukua mkopo ili ushindane na wenzako, hili jambo niwaombe wakina mama zangu, sio wakati wake, halina nafasi kwenye dunia ya sasa. Jiungeni kwenye ushirika. Kwenye ushirika, pamoja na kwamba mtakuwa ni wengi, lakini mtakuwa na wakufunzi kama hawa, mkipewa elimu za ujasiriamali na namna ya kuendesha mikopo midogo midogo ambayo mtakuwa mkiichukua. Changamoto kubwa iliyopo, watu wengi wanachukua mikopo kwa ajili ya kuanzisha biashara. Sio sawa. Mikopo iwe ni kwa ajili ya kuendeleza biashara. Ukichukua mkopo kwa ajili ya kuanzisha biashara, maana yake ndani mwake kuna kodi, ndani mwake kuna mtaji, gharama za uendeshaji zikoje? Huwezi kurudisha mkopo ule, na ndio mwanzo wa matatizo makubwa ambayo yatafuata. Fedha utakayokopa iingie moja kwa moja kwenye mtaji ili uweze kuona faida ya macho kwa macho. Leo watatufundisha, lakini fursa zimekuwa nyingi. Elekezeni akili zenu pale. Nimeona kuna mtu anazungumzia mambo ya bahari, uchumi wa bahari. Leo baharini kuna utajiri.
Ni swala la kujifunza, kuelewa na kuamua. Biashara ya mwani imekuwa kubwa sana ndani ya miaka hii miwili. Nasema sawa sawa. Kina mama hawa ambao mmepata bahati ya kuishi na vitumbua ya pembezoni, changamkieni fursa hii. Sio kila tukipata nafasi ya kufanya biashara tufanye biashara zinazofanana. Naenda China nikanunue nguo nije niuze nguo. Imekuwa biashara ambayo kila mmoja anafanya. Lakini unaweza kuwa mpishi mzuri wa vitumbua unayeaminika na unayeweza kufanya marketing nzuri, ukafanya biashara vizuri. Ndio ninarudi pale pale, tupunguze kufanya mambo kwa kuiga, tupunguze kufanya mambo kwa mazoea. Mwenyekiti wangu nitampitia, amechagua aina yake ya biashara na amesimama na anakwenda. Sasa kama wewe huiwezi, usiige ya mwenzio, fanya kile ambacho. Mimi leo ni mkubwa wangu, mamangu ana bodaboda tatu, anapika vitumbua Arusha pale mjini, ni mpishi mzuri wa vitumbua. Hata umwambie afanye kipindi chengine hataki, anasokota vitumbua kwa kiwango cha PhD, safi kabisa, na we are all proud of her, na tunamsaidia. Ikiwa likizo yuko nyumbani, utanikuta nimekaa naye nje kwenye mkahawa safi, na saidia kugeuza na vila humo mambo yanakwenda, na saa ingine na mkopo kwake nachukua, kwa sababu ameamua msimamo wake ni huo na anakwenda. Ametusomesha. Mimi amepika vitumbua sijazaliwa, mimi nimezaliwa 76, fikiri sijazaliwa, mama yangu anapika vitumbua mpaka na leo anauza. Yaani hapa niko naye Dar es Salaam, anavujiwa, anaona kama chuma kinakaribia kutoboka kwa sababu ya wala anafranga vichwa vya kuku nini vya mbuzi na utumbo, akifungasha pamoja shilingi 12,000. Wewe unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini she's making. Na ni biashara ya kawaida ambayo anakwenda. Kwa hiyo nimerudi pale pale, tusiige, tufanyeni yale ambayo tunayaweza. Lakini semina kama hizi, Mheshimiwa Mbunge, tusaidieni, ziteremsheni chini, teremsheni chini, zisiishie tu kwa kina mama huko, lakini nendeni kwenye kata zetu. Viongozi wa UWT wako hapa, nendeni kwenye kata, nendeni kazungumzie na kina mama kule, wafundisheni haya ambayo mnataka kuwafundisha hawa watu. Mimi naamini mwanamke akielimishwa, taifa limeelimika, kwa sababu pamoja na mambo mengine, mzee wangu kuna hadithi moja nikimalizia alipenda kuniambia, wanaume wana nguvu moja, wana akili 9. Wanawake wana akili moja, wana nguvu 9. Fikiri sawa? Wanaume wana akili moja, wana nguvu no, wana nguvu moja, wana akili 9. Wanawake wana akili moja, wana nguvu 9. Ikoje hiyo? Siku popote nyumbani anayetangulia kuamka ni mwanamke, sawa sio sawa? Akiamka ana kazi ya kwanza ya kumwandalia watoto, si sawa eh? Ya pili atamwandalia na baba, si sawa eh? Ya tatu atajiandaa mwenyewe, si ndio hivyo eh? Alafu watatoka wote na baba kwenda shamba. Tuchukulie mwanamke ordinary wa kijijini, watatoka pamoja wakienda. Ukimkuta mwanaume mstaarabu atabeba jembe, kama si mstaarabu majembe mawili atabeba mwanamke. Kweli si kweli? Tukifika shamba tutafanya kazi, mwanaume atafanya kazi zaidi ya mwanamke kwa muda walioko shambani, sawa eh? Nguvu ya kwanza na moja ya mwanaume inatumika pale. Watakapomaliza, wakati wa kurudi nyumbani, wanawake wa Tanzania harudi nyumbani apunga mikono, aidha atachuma mboga ama ataokota kuni. Kweli si kweli? Atazibeba mwenyewe. Baba atakachokifanya kwa msaada ni kubeba bakora kama sio jembe, ni sawa eh? Akifika nyumbani, baba amefika mapumziko. Kama kuna redio alinunuliwa na kijana wake, atatoka nje chini ya mti akasikilize, au akacheze bao akisubiri mama apike chakula. Ni kweli si kweli? Akimaliza mama atashughulika kuwalisha, awaandae na watoto kwa ajili ya kulala, na bado usiku kuna kazi ya kufanya. Akiamka asubuhi aanze wajibu wake ule wa kawaida. Niko sawa? Umeielewa tafsiri ya nguvu 9? Lakini mwanamke huyu wala hajali, ameona maisha yake ya kawaida na utaratibu ule unaendelea. Kuwaelimisha ili muepukane na adhabu hizo ndio haki ya viongozi wenu kwa sasa. Tunapoizungumzia Gender equality, msizungumzie gender equality kwenye uongozi, kwa sababu mmewekeza sana kufikiri usawa wa kijinsia ni kwenye kuongoza 50 kwa 50, lakini pia iwe ni katika maisha ya kawaida ya nyumbani, angalau tupate msaada. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru kwa mwaliko huu, niwatakie mapumziko mazuri ya sikukuu. Leo asubuhi kuna rafiki yangu amefariki, alikuwa anaenda mapumziko yeye na familia yake, kwa amekufa yeye na mtoto wake, lakini mke na wengine wako mahututi sana. Kwa hiyo mwisho wa mwaka wote mnafahamu ulivyo, tuombeane heri, angalau tuingie salama mwaka mpya, tuwe na ari ya kutimiza ile malengo ya kimsingi ambayo tumejiwekea kuyafanya mwaka 2025. Baada ya kusema hayo, nawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.